Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025, mwaka huu, maandamano kubwa sana kule Tanzania. Na watu wa Tanzania, mimi nawaomba nyinyi wote, ukuwe mfuasi wa Chadema, ukuwe mfuasi wa Chauma, ukuwe mfuasi wa CCM, Chama cha Mapinduzi, mjitokeze nje, tokeni nje hiyo tarehe 9. Nyinyi wote mkuwe nje, mjitokeze, mkuwe barabarani. Kama unaishi karibu na Dodoma, jitokeze hapo Dodoma, ukuwe kwa hizo barabara zote za Dodoma. Kama unakaa Dar es Salaam, jitokeze ukuwe kwa hizo barabara zote zifungwe Dar es Salaam. Kama unakaa Arusha, toka nje, fungeni hizo barabara zote za Arusha. Kama unakaa Mbeya, toka nje, funga hizo barabara zote za Mbeya. Kama unatoka Zanzibar, tokeni nje nyinyi wote, fungeni hizo barabara za Zanzibar. Kama unakaa Hispania, wewe ni MTZ, wewe ni Mkenya, fungeni hiyo mpaka kabisa, funga kabisa. So watu wa Tanzania, mimi nawaomba nyinyi wote mko milioni 70, tunataka kuona milioni 50 hiyo siku wakuwe barabarani zote za Tanzania. Ndio huyo mama atoke nje, ndio huyo mama ajiuzulu. Hatutaki rais mwene ananyanyasa wananchi kama Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu lazima ajiuzulu. Mama Samia Suluhu lazima aende nyumbani. Mama Samia Suluhu lazima ashikwe. Mama Samia Suluhu hawezi teka watu. Mama Samia Suluhu hawezi ua watu ovyo ovyo. Alafu sisi watu wa Afrika tunamwangalia tu hivyo. Lazima ashikwe aende Hague. Alafu chairman wa AU Mohamed Ali Yusuf, unafanya kazi ya bure kabisa, kuna kitu unafanya hapa Afrika. Inafaa watu wa Afrika warudi kwa uchaguzi, wachague chairperson mwingine wa AU. Hatuwezi angalia na vitu vinaenda kinyume cha sheria hapa Afrika. So watu wa Afrika, hiyo siku hata kama unatoka South Africa, unatoka Libya, unatoka Nigeria, unatoka Ethiopia na unataka kukuja maandamano Tanzania, unaruhusiwa. Kujeni maandamano, hata kama unakuja na ndege, kujeni maandamano. Sisi tutaenda na magari hapa Tanzania tukitoka Kenya. Asanteni sana. Kwa majina, mimi naitwa William Jahome.